Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Rayvanny ameachika.
Yes.
Hizi taarifa ulizitoa wapi?
Unajua moja kwanza, ukishakuwa mbea lazima hujue kuutafuta, sio kuletewa. Hata kama unaletewa basi jaribu kuwa kuutafuta ule kiundani, alafu ndo utoe.
Hivi unafikiri kwamba kigezo cha msingi kilichomfanya Fahyma aachike ni nini?
Vitu vingi ameshindwa kutofautisha kati ya Fahyma na mama mwenye nyumba.
Kwa sababu Okay, kwa sababu unajua kwenye post ya Rayvanny niliona Rayvanny ame analyze baadhi ya vijisababu akasema kwamba Fahyma anahitaji maisha ya gharama sana.
Yes.
Wewe ni mtu wa fulani hivi ambaye upo karibu na hawa watu. Ni kweli Fahyma anahitaji maisha ya gharama kiasi hiko?
Maisha hana maisha ya gharama, ni maisha ya kawaida tu, hali ya kawaida ya kila Mtanzania msichana yoyote. Ehe, lakini mapungufu binadamu hawajakamilika, na yeye hususan mtoto wa kike labda hajapata mwalimu wa kumfunza kwamba sasa unaenda kuishi na mwenzio ndani, unatakiwa ufanye hiki, uache hiki. Iko ndio kimemsababisha yeye kuwa pale, kuachwa.
Unajua last time baada ya waliachanaga zamani afu wakarudiana. Unajua baada ya kuachana zilisambaa picha anaonekana na Abdukiba. Hivi ile issue ni kweli au ukuona?
Sijaona, siwezi kuizungumzia kwa sababu sijaiona issue ya no, kweli ningesema labda ikawa hiyo ndio ikawa chanzo, umenielewa, ama kuna chanzo kingine.
Juma.
Chanzo ninachokijua mimi, ameshindwa kulimaintain jina lake la mama.
Yule demu, we yule demu umemuona yule NANA?
Yes,
Hivi unafikiri yule NANA amemzidi nini Fahyma?
mzuri NANA, katoto kabichi, akajatumika sana mjini.
Nzuri. Unamshauri nini Rayvanny kwani? Alafu inasemekana eti ana mimba.
Kama ana siwezi kulizungumzia kwa sababu kama kalizungumzia basi kweli ana mimba, kwa sababu kujua mke mwenzio ana mimba ni mtu, utakuwa mtu wa ajabu kabla walimwengu kujua.
Fahyma mwenyewe unajua ndo kaizungumzia hii. Kumbe ni mke mwenzie.
Lolote inaweza ikawa limetokea.
Juma,
Jamani.
Unajua
lakini watu wengi walikuwa wakizungumzia kwamba kwa upande wa Rayvanny alikuwa akilalamika sana kwamba Fahyma ana changamoto, sometimes anarudi Rayvanny nyumbani hayupo. Hii unaizungumziaje na ulikuwa unajua hii mambo?
Narudi pale pale, Fahyma ameshindwa kulimaintain jina lake la mama. Yaani ule ufaima ambao amepatiwa na Rayvanny anauleta mpaka ndani.
Okay.
Yes.
Ukiwa unamaanisha nini? Kuna watu unajua hawaelewi lugha rahisi kabisa.
Namaanisha Fahyma mwisho getini. Ukishakuwa ndani ni mama wa familia, lazima ulisimamie jina lako mama. Ukishaitwa mama basi simama kama mama.
Au nafikiri kuna kiki inatengenezeka Juma, kwa sababu tunamuona anafanya media tour sana.
Rayvanny hanaga historia ya kiki.
Ha?
Yaani nikikwambia chunguza Rayvanny kafanya kiki gani ambayo imetrend kabisa imetikisa, hakunaga, haipo hivyo. Sio mtu wa drama drama.
Hivi unajua Juma, wewe haya maswali inabidi nikuulize kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao mna dig sana ma story story hivi maudaku udaku. Hivi umebahatika kuona post ambazo anaziposti Diva? Diva the Boss.
Diva, Diva. No, mpaka mimi sijamfollow kwanza, alafu mpaka mtu anitumie ndio naona, lakini vivi no.
Kuna kitu amekiongea juzi, amemposti kwanza Harmonize, akasemaje? Harmonize na mpenzi wake Sara ndo the best couple. Hivi hebu kwa umbea wako, hivi hii couple ipo kweli?
Subiri nikwambie, unajua kuna kapo na makapuzi. Kuna kapo ambazo ukiziona ukiniambia na real wale na Vikenzo Diamond Platnumz tunaziona.
Diamond labda na Ile ndugu yetu inaweza kaa ile booster ile.
Nini hiyo?
Ile couple ya Harmonize na Sara.
I don't know. Ni tunaona mpaka wameoana, sio booster, ni watu ambao walioana. Kwa hiyo ukisema kwa yule Diva kuongea alichokiongea, ana stress moja.
Stress za?
Yes, yule ana stress, alafu pili anataka kiki. Unajua anataka kiki, maybe Diamond amjibu. Unajua Diamond akikujibu hiyo inapita, inasambaa.
Unajua amesema kwamba eti couple yao ina own. Ku own nadhani unafahamu. Inamiliki dola B moja.
Ina.
Na wakati nikiangalia hapa sasa milioni 500 zetu zile hazijalipwa. Sasa nikanajiuliza.
Basi ushanisaidia kujibu swali.
Hivi ni kweli bado hajalipa zile dola?
Ushanisaidia kujibu swali. Yeye yule anaongea kwa sababu ya, umeelewa? Unajua bwana, nikwambie ukweli, Wasafi Festival imewachanganya kichwa.
Ina fiesta na nini?
Wasafi Festival.
Fiesta.
Unanikunjia sasa nguo.
Sorry.
Jamani, baadaye.
Fiesta, hebu tuwajibu na fiesta. Nasikia.
Show yao ni bia. Nasikia show yao bia.
Sikia jambo moja tu kutoka kwa jambo
Baadaye. Show yao ni bia nasikia.
Sitaki kuizungumzia kwa sababu ile ni kampuni ya watu.
Ukubwa wa mahusiano yaliyopo kati ya dada
Bwana, huyo ni Juma Lokole, nadhani umemsikia vizuri kabisa.
wewe una mchango gani kwenye hili?
Mama yake aliniambia hawajaoa, walipiga tu picha, walipakana maina wakafanya hivyo.
Ukubwa uliopo kwenye haya mahusiano mawili baina ya dada Esma pamoja na Petit Man, wewe umeonekana kuwa ni
Hata yeye mwenyewe pia aliniambia sikuwahi kumuoa mwanamke yoyote. Kwa hiyo ninachojua
Ilikuwa ni kiki.
mmoja wa watu ambao umefikia hatua amefikia.
ni kike kama kiki zingine.
Watu wamesema kwamba Pete alifuata kwenda kuchuma mali na sasa hivi amerudi kwa kumtumia.
Vile nguvu ambayo anayo sasa hivi unaichukuliaje?
Ni kweli hilo?
Kwa sasa kama baba karudi
Yule mama alikuwa na hela.
Pia inawezekana kama mtu ameenda sehemu kuchuma mali afu amekuja kwangu tutumie, basi tuache tutumie, kwa
alafu vingi yule mtu
Na
sababu wewe unajua kabisa huyu mwanaume ni
amebadilika sasa hivi, sio yes, amekuwa ya kwa kaleta madini mapya.
labda niongee kitu ambacho watu hawajui.
Kwa hiyo lazima tufurahi. Kwa naona nguvu ya kama baba.
Mimi na Petit, yeye ana mapenzi na mimi na mimi na mapenzi naye.
Mwanzoni ulikuwa unaichukuliaje hali ya Esma Platnumz kuwa na wewe kama
Kilichobakia tu kwamba wote mimi na yeye wote ni wajuaji, kwamba mimi mjuaji na yeye mjuaji. Kwa hiyo inafikia
Uzuri wa Esma, hata ukimwacha Esma sasa tunamwita mama Shilima.
kipindi tunakaa chini tunaona hivi, kwa nini wote tunapendana, kwa nini tusirudiane?
Muda wote anawaza pesa, anawaza mwakani niwe hivi, mwakani niweke hivi, ni focus mimi kwa mtoto zangu Aisha Sumba.
Kwa hiyo tunarudiana. Kwa hao wengine tu wanajifurahisha, alafu pia sisi wenyewe saa nyingine tunawaga tunapeana likizo. Kwa hiyo mimi ninachoshauri tu wanawake, yeah.
Yaani abezi sana, ndio mume utakuwepo kwa sababu ni haki yake kuwa na mume, lakini hakutegemei kwa lolote.
No, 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 no.
Nawapenda sana.
Tukutegemea tukiwa na mabodyguard nini
Exclusive interview na Esma Platnumz, sahau pia.
Poa poa, hizi. Hebu shika hizi. Hebu shika hizi nikambambie na nini.
Twende tu
Ah, huku tutakuwa wadaku. Yaani tutakuwa wadaku afu kwa mama.
Walipokuja wakasema sisi tunahitaji movie lakini tutaziweka kwenye mtandao. Yaani watu watakuwa wanaangalia kwenye simu. Yaani sasa hivi movie inakuwa kiganjani mwako. Kwa hiyo tuliona kwanza kama ni watu ambao wameshushwa, umenielewa eh? Alafu cha pili tukaona kwamba hawa watu wako serious katika kufanya kazi hizi na sisi.
Je, hali unazungumzia wengine, nahitaji nikusikie wewe, ulionaje?
Mimi mwenyewe yani nilifurahi sana kwamba ni watu ambao wamekuja ni wakombozi wetu na tutaweza kufanya nao kazi vizuri tu. Yeah.
Ni kitu gani ambacho ulikimisi sana kwenye industry ya uuzaji wa movie before?
Kukimisi? Sijamisi, lakini nilichomisi zaidi ni kuona vile soko letu lipo kama zamani. Kwa sababu zamani soko lilikuwa liko juu sana, lakini baadaye soko kidogo likawa limekuwa la tabu kutokana na pirates wanaotoa kazi zetu bila nini. Kwa hiyo nilimisi sana kuona soko linarudi kama zamani lilivyokuwa.
Je, hali mimi nilikuwa nakutazama tokea enzi hizo niko shule ya msingi mpaka sasa hivi nabahatika kupata airtime ya kupiga na wewe story. Hebu tuambie ni kitu gani ambacho kinakuinspire kuendelea kuvuma kila inapoitwa leo bado wewe ni icon?
Cha kwanza naipenda kazi yangu, naiheshimu kazi yangu, pia naheshimu mashabiki ambao wamenifanya mimi nifike hapa. Yeah.
Kitu gani ambacho nakimisi ambacho kilikuwepo back in days, sasa hivi enzi zile, yani enzi zile kila mmoja kuangalia anasema haya, wish kukutana na Johari, na sasa hivi
Vilikuwa ni vingi, labda kikubwa sana ninavyomisi katika zamani wakati tunaigiza ni watu ambao nilikuwa tunaigiza nao na sasa hivi hawapo duniani. Basi kikubwa ndio hicho.
Yule ambaye bado yupo duniani na siku hizi haufanyi naye karibu.
Nafanya naye, hakuna ambaye yuko duniani jamani. Sisi wasanii ni mzunguko, kwa hiyo kila mtu lazima utafanya naye kazi tu. Yeah.
Je, hali mwanzoni nilisikia kwamba wewe ulikuwa uko kwenye industry kwa sababu ya namna ambavyo ilikuwa unaonekana. Sasa hivi unaonekana kama vile unazidi kunawiri, unatoka kwenye ule mfumo ambao tulikuona mwanzoni. Hebu niambie kwanza, maisha umeyapatia au?
Of course maisha nani lazima uyapatie. Si unajua maisha ni kama kioo, ukiyachekea na yenyewe atakuchekea, ukiyanunia na yenyewe atakununia. Kwa hiyo the way unavyoyapeleka maisha na yenyewe ndo lazima yatakupeleka kule kule.
Kipindi kile najua ulikuwa uhudumiwi, sasa hivi mambo yameendaje?
Mimi always najihudumia mwenyewe. Yaani natafuta, ni mwanamke ambaye najua kutafuta, nafanya kazi, napigana, nafanya mwenyewe ili kusudi maisha yangu yaweze kwenda.
Johari, Johari. Hauna backup nyuma?
Hapana, mimi yaani sina sponsor yoyote zaidi ya mimi mwenyewe.
Johari, Johari, Johari. Johari, Johari, Johari.
Najisponsor mimi mwenyewe maisha yangu.
Anakuangalia ujue.
Yote jamani, hamna sponsor, najisponsor mwenyewe na maisha yangu. Yaani kazi yangu mimi ndo sponsor wangu.
Kabisa.
Yeah.
Mwanzoni nilikuwa napenda sana ulivyokuwa unaigiza na ikafikia hatua nikatamani kuingia kwenye uigizaji, unajua, lakini ni kipindi ambacho nilikuwa unaigiza na The Red Kanumba by that time. Sasa hivi kasi yako ni kama vile imepungua kidogo. Unahisi kwamba kuondoka kwa Kanumba inaweza kuwa ni sababu ya wewe kupunguza kidogo speed?
Hapana, wala haiwezi kuwa sababu, kwa sababu yeye Kanumba ameondoka na yeye alikuwa na shabiki zake na mimi kazi bado naendelea kufanya. Yeah.
Kitu gani ambacho nakimiss kwa The Red Great?
Na misi tu kama mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi vizuri, mtu wangu wa karibu.
Maskini.
Kwa hiyo lazima utamisi mwenzio anapoondoka, kwa sababu tunasema kwamba kifo ni kitu ambacho hakiwezi kuzoeleka. Kwa hiyo lazima na miss yani.
Sasa hivi nimeona watu wengi wameingia kwenye industry, lakini kwa bahati mbaya wengi wanaingia ndani ya muda mfupi wanapata scandal nyingi sana. Kwa upande wako umejaribu kumaintain, sijaona scandal.
Zile za kuvuliwa vuliwa. Hivi ni kitu gani ambacho kinakupa kinakuzidi kuweka hivi?
Cha kwanza najitambua kitu ninachokifanya. Kwa hiyo najua nini ninachokifanya, na nikwambia kwamba ukiwa unaheshimu kazi yako huwezi kufanya vitu vyovyote. Mimi napenda kazi yangu initambulishe mimi, lakini sio tabia zangu au skendo zangu zinitambulishe mimi. Hilo tu kakangu.
Yaani elimu yako ikoje? Maana unajibu maswali mpaka najiuliza. Hebu toka, hebu toka. Johari, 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 Johari. Kwa mara ya mwisho tunamalizia. Hebu niambie kwa upande wako kwa sasa hivi ni project gani ambayo unayo?
Kwa sasa hivi nina tamthilia ambayo inaendelea kuruka ya Kapuni ambayo inamecheza ya DSTV, lakini pia mimi mwenyewe nina project ambayo inakuja January, ambayo itakuwa January, itakuwa mtaani. Kwa hiyo nitarudi tena kuweza kuambia inaitwaje na kila kitu kwa sababu ni surprise.
Nina mdogo wangu ambaye anatamani kufanya kazi na Johari, afanyeje aweze kufikia?
Mwambie kama anatamani kufanya kazi, huwa anaitaga interview. Kwa mfano mwakani nitaita interview za wasanii, basi afuatilie sana peji zangu kuweza kujua nimeita lini interview, aje atafanya interview, akishinda nitamchukua.
Yuko mkoani ujue.
Ya, anaweza akafanya sanaa kokote kwa sababu sisi tunakuwa tunafanya kama matawi. Kwa hiyo mtu na ajiunge kwanza na vikundi mbalimbali. Kwa hiyo popote unaweza ukafanya sanaa yako na ukakuza kipaji chako.
Neno lako la mwisho kwa hawa wote ambao wamekumilisha.
Neno langu la mwisho kwanza, cha kwanza naomba niwaambie kwamba na mshukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia, nashukuru wazazi wangu, lakini nawashukuru sana watu wa media kwa sababu bila wao pia ni mchango mkubwa sana kwangu kufikia hapa. Kwa hiyo asanteni sana.
Samahani kidogo dada Johari, tulikuwa na swali moja tu kuhusiana na Swahili Flix. Moja tu. Nakumbuka oh, hatari.
Shemeji nini?
Bado ni nyingi sana na
Swali gani?
Tulikuwa tunataka tukuulize kuhusiana na issue ambayo nakumbuka ulikuwa jaji pale Swahili Flix, mlifanya audition leaders viwanjani pale. Sasa tokea kipindi kile ni kwamba watu wametoa malalamiko kwamba hamna lolote lililoendelea, yani hakuna kupigiwa simu wala nini kwa wale contestants ambao walishapitishwa. Je, hilo linakuwaje labda?
Mimi nadhani kwamba kila kitu kinaenda na wakati wake. Tulifanya kipindi cha audition ikaisha, kipindi cha kunani. Kwa hiyo kwa watu waliopatikana wanatengenezewa kitu cha kuweza kufanya. Huwezi kuwafanyia audition afu ukawaacha tu, yani hiyo haiwezekani. Kwa hiyo wawe na subira, na kitu chote kizuri kinahitaji muda na subira. Kwa hiyo wasubiri, wataitwa ili kuja kufanya kazi. Yeah.
Na kuna mbinu gani labda ya kuwasaidia wasanii wa comedy kwenye hii program ya Swahili Flix?
Kote, kwa sababu Swahili Flix sio Swahili Flix ya wasanii tu wa filamu. Kuna comedy, kuna wanamuziki, kuna watu wa vipindi mbalimbali na kila kitu, wote wanapatikana.
Asante sana.